Kinywaji changu ninachokunywa kimetoka Samaki Samaki, Dar es Salaam. Jina lake ni Singapore String. Ukifika pale mwambie Jessica au yoyote ambaye atakuja nijie kama ile ambayo Salama alikuwa anakunywa wakati anazungumza na Tale. Karibu kwenye SalamaNa Tale. Vipi?
Salama kabisa.
Bwana, hongera sana.
Alhamdulillah. Asante sana.
Hivi hizi mvi zilikuja wakati ubunge umeshakuja au wakati unautafuta, ama ni kwamba wakati ulikuwa umeshafika, ama pesa zimezidi, ama vipi?
Wanavyosema mvi ni majukumu ya kizidi, wanasema mvi ni mawazo, wengine mvi za ukoo, lakini mimi niko nazo kidogo hapa na marehemu mke wangu alikuwa nazo kidogo hapa. Kwa tulikuwa tunataniana kama maji yashafika jioni hayo, tunakuwa wazee. Sikuwa nazo nyingi, lakini imbute mpute ulionipiga hapa katikati hapa na mvi mpaka mkononi.
Bana.
Yani this is too much. Yani nayopitia, ukiniona nimepost picha we nipende tu hivyo hivyo. Ukiwa unaweza kutukana nitukane kwa sababu una bando. Lakini my situation is, wanasema kinda hard. Yani ni ngumu. Kwa hiyo na pia nimekwenda kuchukua mfupa mpya mgumu. Nataka ni prove watu wrong kwamba naweza kufanya hiki. Wao wapo wanaosema kwamba anafikiria siasa Bongo Flava. Kwa hiyo hayo ndio yanaleta hizi mvi.
Okay. So kwanza pole sana.
Asante.
Hamis, yani kutoka kwetu sote pole sana. Situation ambayo unaipitia, sidhani hata kati yetu kama hata mmoja wetu ameshawahi kuota ama kuwaza ama kutaka kujua kwamba itakuwa vipi, unajua sio kitu ambacho mtu anakitegemea, lakini inavyotokea kama binadamu inabidi ulivae kwa sababu ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anatupa, au sio, kutupima imani zetu na mambo kama hayo. Sasa hii story tutaizungumzia, lakini nataka tuanze upya kidogo. Wakati unakuwa, hata siku moja ulishawahi kufikiria kwamba utakuwa kiongozi au ulitaka kuwa kiongozi?
Nilifikiria kuwa nitakuwa kiongozi, lakini kiongozi wa wasanii. Basi. Kwa wakati naongoza wasanii, hata mwanzo sikuwa na mtu ambaye alikuwa ananisupport ni mama yangu mzazi na marehemu mke wangu. Mpaka nikafika nilipofika na wasanii. Kwa hiyo hata tuna utaratibu sisi kwenda nyumbani kila mwaka na familia nzima. Kwa hiyo kuna siku niko kijijini mimi na marehemu mke wangu. Akasema, Mama Titi, kwa nini mimi nisigombee ubunge huko? Hajasema hauwezi. Ni mtu ambaye alikuwa mshikaji wangu, tunabishana wewe toka, unajua zile. Ameniambia, leo umeongea, umeamkaje? Leo umeongea kwa mara ya kwanza kichaa wangu. Nikamwambia, mimi si mtu material, kwa hiyo I need your support. Ambe okay, acha tuanze movement. Kwa hiyo mimi miaka 4 na dig taratibu kujua nawezaje kuongoza Kusini Mashariki. Na diary ambayo mwandishi wangu ni mke wangu. Na budget ya kila kitu mwandishi wangu ni mke wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na taasisi, sikuwa na timu. Me and my wife. Nikienda nitamchukua dereva wangu ambaye ni mdogo wangu na cameraman wangu ambaye namtoa ofisini Dizim. Tunaenda, tunatembea, tunaangalia, tunahamasisha mambo afu tunarudi. Over 4 years. Kwani ni taasisi ambayo mtu tumeijenga kutafuta kitu. Wapo ambao mwanzoni hawakuamini kama naenda nitashinda. Na wapo ambao waliamini ila walijua kuna ugumu. Ila mtu pekee ambaye hajawahi kunivunja moyo leo hayupo. Kwa hiyo I si feel nafasi yangu, nisiwe mwongo. Ila kwa sababu sitaki kumfanya akaona kwamba naamini ananiona huko alipo, sitaki kumfanya akaona kwamba kwa kuwa hayupo nimeshindwa. Maanake nikishindwa Kuongoza kitu ambacho tumepigana kwa pamoja ni kama vile nimeshindwa kumfanya afurahi, sio? Na furaha ni kwamba
Pole.
unapotafuta jambo unatafuta na mtu ambaye mnajua mnakwenda kupata kitu, lakini unakwenda sehemu nakaribia kwenye ukingo, nashinda bila mwenzangu. Nimekuwa kiongozi wa kulia, sijui itakuwaje leo, mbona mwanzo tu
It's okay baba. We lia tu.
nimekuwa kiongozi wa kulia, na kinachoniliza ni kupoteza mtu ambaye naamini ndo angeweza kuniongoza vitu vingine, sio? Nimeenda kupata kitu alafu mwenye kula ile good time hayupo. Kwa hiyo kiatu changu ni kigumu sana. Sikuwa napenda kufanya interview popote kwa sababu sikuwa nataka kulia watu wanione nalia.
Okay.
Nakuheshimu sana, na heshima yangu ni kwa sababu ya tulipotoka nyuma kwenye Bongo Flava. Sisemi kama kila mtangazaji anakula rushwa, ila hujawahi kula shilingi 100 yangu tangu tunaanza kazi ya muziki. Sijawahi kukuomba interview ya msanii wangu yoyote nayemsimamia ukakataa. Kwa hiyo unaambia tayari bana, nataka nikufanyie interview. Nimekataa nyingi.
Thanks babu.
Nimekubali kwa sababu najua namfurahisha Salama. Nimefika mimi sijalala, nimekaa na wewe unajua since muda gani niko hapa.
Ndio.
Nikirecover nitaongea vizuri zaidi. Let me go taratibu taratibu.
Usijali, tutafika. Usikonde wala nini, na wala usijisikie vibaya kwamba unalia, wala usione pengine ukionekana unalia utakuwa uko weak. Hapana, ni binadamu.
Kwenye ubinadamu kulia so yani mimi nimepitia engo ambayo ngumu. Mimi taasisi yangu imevunjika. Ushafahamu? Alafu kuna wataalamu wale wenyewe wanajifanya huyu anaweza kawa sijui akakuletea kansela. Kansela wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Me, I know what am I going through. Si ndio? Ila nikikwambia huwezi ukaamini. Ni mtu ambaye namheshimu na namshukuru sana. Upande wa wanaume ni Salama. Amepray kama kaka, ndugu, mjomba, shangazi. Upande wa wanawake ni Flaviana Matata. If I wanted shoulder to cry with, sometimes nataka sauti ya kike. Ni feel tunaongea na mtu wa kike. Nampigia Flaviana. Sijui yuko na mwanamume, sijui yuko na nani. Ni mtu ambaye amenitibia kipindi cha mapito yangu ya ugumu. Nishukuru pia siasa. Kama nisingeingia kwenye michakato, mimi ningekuwa chizi.